Amesema hayo katika uzinduzi wa mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu yaliyofanyika katika ukumbi wa Madinatul Bahari huko Mbweni. Amesema kuwepo kwa mashindano ya Qur'an yanayosaidia vijana kujitenga na matendo maovu kwa vile kutumia muda mwingi wa kusoma na kujiandaa kushiriki katika mashindano mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Alhaji Hemed amesema endapo vijana hawatowekewa misingi imara ya kitabia na kuifahamu dini yao, watakuwa rahisi kufuata tamaduni za kigeni ambazo zinakwenda kinyume na mila, silka na desturi za Kizanzibari, na kuikumbusha jamii kuhimiza na kusimamia maadili mema kuanzia ngazi ya familia, skuli, madrasa na maeneo ya ibada, kuwasaidia vijana na vizazi vijavyo kuishi katika mazingira ya kumcha Mungu.
Tunao wajibu Waislamu na sisi kama wazazi, kama walezi, kuendelea kurudisha hadhi ya nchi yetu na utambulisho wetu ili kuyarudia yale malezi ambayo tulikuwa nayo zamani, mila zetu, silka zetu na utamaduni wetu. Asitokee mtu kwa namna moja ama nyingine akaharibu hayo. Manake ukiharibu hayo utakuwa umeiharibu Zanzibar na umeharibu Uislamu wetu. Harakati hizi za kuwashirikisha vijana wetu katika mashindano ya Qur'an zina mchango mkubwa kuwajenga kimaadili kwa kuwalea kiroho na kitabia. Pia inawasaidia kujitenga na vitendo viovu kutokana na kutumia muda mwingi wa kujiandaa na baadaye kushiriki katika mashindano haya.
Amesema serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na ZBC na ofisi ya Mufti katika kujenga jamii yenye maadili mema. Hivyo serikali itaendelea kuunga mkono harakati za kidini ambazo dhamira yake ni kuendeleza dini ya Kiislamu na kuimarisha maadili mema.
Bila shaka sote tunafahamu kuwa mwenye kushikamana na Qur'an ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na haya tumeelezwa na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad pale aliposema wenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni wateule wake. Serikali itaendelea kuunga mkono harakati hizi ambazo dhamira yake ni kuisaidia jamii katika kuendeleza dini yetu ya Kiislamu na kuimarisha maadili mema ambayo ni nguzo kwa jamii katika kudumisha amani na umoja wetu tulionao. Aidha, niwaombe sana wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kutoa michango ya pamoja na kudhamini mashindano haya.
Mkurugenzi wa ZBC Ramadhan Bukini ameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuridhia na kusaidia kufanyika kwa mashindano hayo, jambo ambalo linadhihirisha mapenzi ya viongozi kwa wananchi wake.
Sisi tunafahamu yapo mashindano mengi yanafanyika hapa Zanzibar ya namna hii. Lengo letu sio kuyafanya yale, kuyadogosha yawe madogo, hapana. Lengo letu ni kuya complement yale madogo ili na yenyewe tushirikiane pamoja tulifanye jambo hili liwe la kwetu, la kitaifa, moja kubwa la kitaifa. Kwa hiyo mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yatashirikisha kwa ukaribu watu ambao tayari hapa Zanzibar wanaandaa haya mashindano na yamekaa kwa muda mrefu na yanaheshimika. Wale waandaaji wa hayo mashindano tunashirikiana nao na upo mkakati wa kuhakikisha kwenye jambo hili mchango wao unaonekana.
Wadau kuhifadhisha Qurani wakiongozwa na Sheikh Othman Maalim wamewataka waumini wa dini ya Kiislamu kulipa umuhimu suala la kuhifadhi Qurani kwa vijana wao pamoja na kuisoma kwa wingi hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sisi tukishughulikia Qur'ani kwa kuihifadhisha watoto wetu, makongamano kama haya katokezea kama hivi, hafla inayohusu dini, wallahi tutapata baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard.
Na waomba wafanyabiashara tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tusipandishe bei za sukari wala mchele wala mafuta wala chochote. Kile utakachokipandisha ukaona faida si faida, ni maradhi.
Mashindano hayo yaliyoandaliwa na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Utangazaji Zanzibar na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar yanatarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi huu katika uwanja wa Amani Complex, na jumla ya nchi 8 zinatarajiwa kushiriki katika mashindano hayo. Ni Juma Mbaruk, ZBC.